Watu wengine wanielewi mzuri. Mimi nilikuwa natetea watu huko nyumbani, watu ya Mlima Kenya. And Bishop Mangura, your sermon was spot on. I'm very happy. Umeongea mambo of unity and saying unity is expensive. Sisi tunataka tuunganishe Kenya as one country. Na rais amefanya mzuri, amesema tupendane kila mtu. Wale tulipingana, wale tulishinda, wale tulishindwa, watu yote we work together. Lakini hakuna vile utaunganisha Kenya kama hujaunganisha jamii kwanza, si ndio? Let me tell you, watu ya Maa, hii Kenya yetu, your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people. Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele. Mimi si mjinga. How can I come kuambia watu ya Maa waungane kama sijaunganisha watu yangu? Si nitakuwa mimi ni mkora? Ati watu ya Maa muungane na kwangu sijaunganisha. What we are saying is that Kenya is a nation of communities. For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation. So mimi kwetu nimeunganisha. A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Mimi nataka kuambia watu ya Maa, please unite as a community and come and unite with other communities so that we have one strong nation. Na mimi nataka kuambia watu ya Maa, muheshimu viongozi wenu. Mtu asidanganye nyinyi kutukana viongozi wenu. Respect your leaders. Muheshimu na mkae na hawa. So that hao viongozi wenu wakuje tuketi na hawa. Na wakija kwa meza wanaheshimiwa kwa sababu you are united. Si ndio? Na ndio nilisema saa ile uchaguzi uliisha. Nikasema sisi tulitaka governor wa UDA. Watu ya Maa wakasema hapana, tunataka Ole Lenku na ODM. Sisi ni nani kupingana na watu ya Maa? Tunaweza pingana na hawa? Tena hii ni mambo ya Mungu. Mungu anapangia wewe nafasi yako wakati wake. So I am very happy that the people of Kajiado mumeweka political differences aside, mumeungana chini ya viongozi ambaye mumechagua. Na mimi nataka kuomba nyinyi watu ya Maa, be united under your leaders and then you come and unite with the rest of Kenya. Na mimi niseme vile gavana umesema, it is true. The people of the Kikuyu nation and the Maa have a long history of friendship and marriage and working together. Mimi mwenyewe Rigathi is the equivalent of Lekasi. Si ndio? Si mimi ni mtu hapa? Sasa mimi nikianza kurudi nyumbani iko makosa? Sasa wewe MCA kuja unipangie. Kujeni tupange munilete nyumbani. Ama mutaki nikaribie nyumbani? Mnataka nirudi nyumbani? Familia yetu imetoka hapa. The Ole Kasi family is the Rigathi family. Sasa sisi tulitoka hapa tukaenda kuhangaika huko Nyeri, tukapata mazuri tukakaa huko. Sasa lazima tukuje tuanze kutafutana na watu wetu. Kwa sababu damu ni mzito kuliko nini? Damu ni mzito kuliko nini? So mtu akiniona hapa Kajiado asifikirie ati mimi nakuja kumangamanga, mimi niko nyumbani. And these are my people. The Maa people are my people. So hiyo urafiki ya watu ya Mlima Kenya na hao watu ya Mlima Kilimanjaro, I agree wale mheshimiwa wa pale Loitoktok, hata hii mlima ya Kilimanjaro nitaiangalia vile naangalia Mlima Kenya. Wacha hii milima Wacha tuangalie hii milima yote, si ni mzuri? We are going to unite. And we say there is a saying in my community. Sijui kama iko watu ya huko kwetu hapa. Mwiko huko. There is a saying inasema Mugikuyu